Yes, kwenye usiku wa Nandy Festival hapa Shinyanga tunaondoka, au sio? Tunaye Pipi Jojo ameweza kuperform na performance ilikuwa kali sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao pia nimeshuhudia performance yako leo kwa mara ya kwanza jukwaa kubwa la Nandy Festival. Kwanza hongera sana Pipi.
Asante.
Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana, najisikia vizuri sana kwa sababu mimi pia ndo mara ya kwanza kujiona kwenye stage.
Okay.
Yeah.
Share na sisi experience kwa sababu leo ni mara ya kwanza, najua kuna experience mpya ambayo pia umeipata kwenye jukwaa kubwa kama hili.
Kwa kweli nimejisikia vizuri cha kwanza, lakini experience niliyoipata nimejua napendwa sana na mashabiki, nyimbo zimeitika mtaani, yani unajua nimejisikia vizuri sana leo.
Okay. Kuna namna yoyote labda pengine kabla hujapanda stage ni pale kuna kwa uoga fulani hivi uko unakapata, maana itakuwaje leo yani bosi wangu nani sina kamzingua, unajua zile.
Uoga nilikopo nao kwa sababu unajua ni mara ya kwanza, lazima niwe na uoga. Kwa hiyo nilikuwa na uoga, lakini nikamwomba Mungu kwamba naomba nitangulie, ndo show yangu ya kwanza, sitaki kabisa kufanya vibaya, lakini na imani nimefanya vizuri.
Hii ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na cloud kama hii, si ndio?
Mara yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
Hofu ilikuwaje?
Sawa.
Hofu.
Nilikuwa na hofu kabla sijapanda kwenye stage. Yaani ungeniona backstage na nilipopanda ni vitu viwili tofauti.
Kabla ya kupanda kwenye stage, ni mtu wako gani ambayo uliwasiliana naye kukucomfort, labda uliongea naye kwenye simu akucomfort kabla ya kupanda kwenye stage?
Kabla ya kupanda kwenye stage nimepokea message ya mama, rafiki zangu kuniwish kwamba nenda kaue hivyo, kaka zangu. Lakini backstage nilikuwa niko na madansa wangu, kwa kweli wamenitia moyo, yani unajua wamekuwa na mimi bega kwa bega, lakini pia meneja wangu yani kaniambia unatakiwa uende pale mbele ukaue, usiogope kitu hivyo.
Okay, sawa. Ukiachana na Ricky alivyokuuliza, ulizungumza na bosi wako kabla hujapanda kwenye stage, kwa maana kwamba Nandy labda ulizungumza naye akikutia moyo, alikupa ushauri fulani?
Yeah, nimezungumza naye akaniambia nenda unaweza, unaweza, amini unaweza.
Okay, ni mtazamo gani ambao ulikuwa nao kuhusiana na stage kubwa kama hivi, lakini umepanda umekutana na kitu fulani tofauti ambacho hukudhania kwamba kipo kwenye stage?
Unajua kuperform kwenye stage kubwa kama hii ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo hata kabla ya mimi kuja kupanda nilikuwa naiwaza hii siku akilini. So mambo yamekuwa.
Okay.
Vipi? Najua una deni kubwa sana kwa bosi wako. Tuna Nandy Festival inaenda mikoa tofauti tofauti, na labda pengine unahisi una deni kiasi gani labda kwa mashabiki zako, lakini pia kwa bosi wako kuelekea kwenye show zingine ambazo pia zinakuja hapo hapo, labda pia kupitia muziki wako, kitu gani ambacho pia umeplan kwamba for next project ambazo pia zinakuja kwamba Pipi sasa hivi nitakuja kwa style hii, nitakuja kwa style hii, labda nimeplan hiki na vitu kama hivyo.
Cha kwanza naweza kusema kupitia leo nimepata experience ya namna ya kuperform, lakini nimejipanga zaidi. Yaani mimi nilivyoshuka tu kwenye stage nikaanza hapo hapo mipango ya mkoa unaofuata. Mashabiki wananidai, natakiwa nimfanye bosi wangu awe proud. Sitaki kumfanya bosi wangu aone kama jamani vipi vipi. Kwa hiyo wanisubiri, sitaki kuongea sana, wanisubiri tuone mkoa mwingine, lakini kwa hapa nataka wenyewe ndo wa comment kwamba wameonaje, wamenionaje, je, nini niongeze, nini nipunguze, lakini nimejipanga sana.
Okay, upo chini ya lebo ya The African Princess.
Yes.
Najua chochote utakachokifanya sasa hivi unabeba nembo ya lebo. Wewe ndo msanii pekee kwenye lebo sasa hivi, si ndio? Kuna namna yoyote inakunyima usingizi kwenye kazi zako utakazoziachia, unazopanga kuziachia, kwamba na unaachia wimbo sio tu kama Pipi Jojo, ila na image ya The African Princess, ina image ya Nandy pia, inakupa pressure kuna namna?
Unajua hapo tusizungumzie tu kwamba nabeba jina ya lebo, lakini mi mwenyewe sitakiwi kuwaangusha mashabiki wangu, sitakiwi kumwangusha bosi wangu. Kwenye kutoa nyimbo siwezi tena kutoa kama ule Pipi Jojo ambaye niko mwenyewe. Lazima wimbo uwe umepitia na kupitia, yani wimbo uwe umekamilika ndio uje utoke. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa makubwa hivyo.
Ngoma zako nyingi unaandika mwenyewe?
Nyingi naandika mwenyewe, lakini kwa sasa hivi niko na team kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Share na sisi experience kupitia muziki ambao ulikuwa unaufanya mara ya kwanza na muziki ambao pia unaufanya ukiwa chini ya lebo, utofauti wake ukoje?
Hakuna utofauti, nilikuwa nafanya mziki na bado nafanya mziki.
No, kwa kwenye timu yani unakutana na vitu vipya kabisa ambavyo unakutana na mawazo mapya.
Napata best experience kwa sababu unajua kuna utofauti kati ya kuandika wewe mwenyewe na kuenda studio kurekodi na kuwa na timu ambayo inakusikiliza inakwambia kwamba hapa haitakiwi ufanye hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi. Kuna utofauti mkubwa na ndio maana nyimbo zinakuwa bora.
Mpaka sasa hivi umerekodi ngoma ngapi?
Nyingi, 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 yani mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Zinafika 20.
Hivi Pipi, Nandy ni dada yako lakini pia ni bosi wako kwenye muziki. Hivyo mnapiga story?
Yani
Yaani huwa mnapiga story kwamba au kuna ile mpaka upo kwamba una hofu naye?
kwani hamjatuona pale tunapiga story jamani? No.
Yaani swali labda pengine Liki hujamuelewa vizuri. Liki anamaanisha kwamba unavyokuwa unakaa na bosi wako ile unamchukulia as a boss kwamba unamtreat pale, kuna ile kwa uoga fulani hivi, huyu ni bosi wangu, unamuogopa, ama unamchukulia kama sistangu mshikaji, mnatia story kama vile ambavyo ukikaa na mashoga zako mnapiga story.
Bosi wangu simuogopi ila namuheshimu sana. Ila tukikaa hivi tunapiga story kawaida kama mtu na dada yake.
Alishakufokea hata siku moja?
Sikosei. Napata maelekezo atanipokea nimefanyaje.
No, yani kuna ile umeimba mara nyingi, mko studio, umekosea zaidi ya mara tatu mara ngapi, labda akwambia bana mimi nimechoka, unajua zile.
Mi hajawahi kunipokea. Mi msikivu, nasikiliza.
Na
Nikielekezwa naelekezeka.
bosi wako ni mtu wa namna gani kwa experience yako, kwa muda mchache ambao pia umekaa naye?
Ni mtu ambaye yuko charming sana. Ukikaa naye hata kama una stress gani lazima ziishe. Ni mtu ambaye ukimsikiliza ni mtu ambaye ana maono makubwa. Hanioni mimi kama yani ananiona tu hapa. Ni mtu ambaye anaona mbali zaidi, anaona mbele, anaweza akaniambia Pipi, kuna kitu fulani nataka kufanya. Yaani unaona kabisa kwamba bosi wangu ni mtu ambaye ananiwazia sana.
Unafanya mziki ili iweje?
Nafanya mziki ili iweje? Swali gani hilo jamani?
Yaani swali fulani technique la najua kuna wengine wanasema mimi napenda mziki, nafanya mziki kama kazi ili maisha yangu yaweze kuendelea. Wewe unafanya mziki ili ufanye nini mziki?
Cha kwanza sio mziki, uimbaji ni kipaji changu. Lakini pia kupitia mziki nimetimiza ndoto zangu. Nafanya mziki kwa sababu kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu. Najua nimetokea kwenye familia ya hali ya chini. Kupitia mziki maisha yetu yanaenda kubadilika. Unaelewa? Lakini pia ni kipaji changu na ndio kitu ambacho nakipenda kukifanya na ndio kitu ambacho Mungu nahisi kaniandikia nikifanye.
Okay. Familia yako ina imani kabisa kwamba kupitia hiki ambacho unakifanya siku moja utakuja kubadilisha maisha ya familia yako, si ndio?
Nina imani sana ndio maana wananisupport.
Okay. Sawa.
Sasa.
Shukran sana Pipi Jojo, tukutakie kila la heri kwenye show zingine ambazo zinakuja na project zingine ambazo zinakuja, si ndio?
Asante.
All the best.
Thank you.